Na hivi kaa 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 kaa.
Ndio.
Huyu ni nani yako? Yaani huyu unaweza ukasema ni nani yako?
Huyu si nisemeje, sijui niseme,
Eh? Au muite nani? Mama kama
Huyu dada asogee kidogo huko.
sijui mama, sijui nisemeje,
Asogee huko.
huyu.
Eh, hivyo hivyo.
Wako sawa?
Eh, hapo wako sawa, wako sawa mtangazaji.
Wako sawa?
Mm.
Wanaonekana vizuri?
Eh.
Okay. Ah, unamwita nani?
sijui nimwite mama, sijui nimwite nani, anyway, sijui.
Auelewi? Unamfahamu? Amfahamu kabisa.
Sifahamu.
Wewe unamfahamu lakini. Unamfahamu kama nani? Mimi najua wewe.
Hicho bado sijafikiria kutafuta mwanaume mwingine, hapana, bado sijafikiria.
Mm. Eti. Maisha unayaonaje ukiwa single? Yaani ukiwa tu mwenyewe unayaonaje? Yana furaha au tatizo tu ni pesa au unaona kabisa ni huzuni wakati wowote?
Siwezi kuwa na huzuni na itabidi tu nikubali na matokeo, limeshatokea, itabidi tu nipambane mwenyewe, japo ndio hivyo kamtaji kenyewe kanazidi kushuka, lakini itabidi tu nipambane tu, sina namna.
Kwa nini usiende kushtaki kwa ndugu zake kwamba mtu yule mtoto wenu amenikimbia? Kwa nini usiende kushtaki labda akusaidie?
Nitalifikiria hilo.
Utalifikiria, lakini kipindi bado unaumia. Kumbuka na mtoto mdogo yule.
Nitapambana, Mungu atanipa njia nyingine. Mimi sipendi kwenda kule kuanza kusemwa sema bwana.
Kwa hiyo ndugu zake hamna hata mmoja aliyokutafuta baada ya kuwa hili jambo limetokea.
Na wanajua sana kama kweli walikuwa na akili wangekuja.
Mm. Mm.
Walikuja hata kumuona mjukuu wao anione na mimi, lakini hawajaja na mimi siendi.
Sasa hicho kiburi sasa. Kumbuka kama wengine hawajui kama kuna matatizo yanaendelea huku.
Hapana, nitafikiria kama nitaenda mara, ila sina uhakika sana.
Mm. Mtoto yuko I say za siku nyingi sana bwana.
Salama.
Uko poa.
Uko poa.
Sasa hivi unaendeleaje na familia ambayo tuseme ya single mother?
Hivyo hivyo kibishi kibishi.
Mbona sasa hivi kama kinyonge wakati mambo ulikuwa umeshasamea au bado una kitu moyoni?
Hamna tu biashara saa hizi ngumu yani. Kwanza kamtaji kenyewe kameshaanza kupungua, si unajua karanga zenyewe.
Mtaji umesha. Kwani mtaji wa karanga ulikuwa ni mtaji wa shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Sasa hivi umekula mtaji umebaki labda shilingi ngapi?
5,000.
Kweli. Kwa hiyo tokea ameenda huko hajakutafuta wala hujaona message yake wala calls yake, yaani hajakupigia wala kufanya kitu chochote.
Saizi ananiblock kabisa.
Yaani hakutaki kiufupi.
Ndio hivyo.
Ameona mtilia nuksi kwenye maisha yake mapya. Aisee, pole sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa hivi una mpango gani au unatamani upate mwanaume mwingine labda akutunze?
Hapana.
Kwa mtoto simuonage, yuko wapi mtoto?
Yupo sasa amelala.
Amelala. Natamani kabla hatujaondoka nimuone angalau mashabiki tuwaonyeshe au watazamaji tuwaonyeshe kwamba huyu ndio mtoto wetu bwana.
Kama akiamka bado upo utamuona.
Eti. Basi mimi nakupa pole, lakini pia nakupa hongera kwa ujasiri. Kwa sababu vitu ambavyo unafanya ni vitu vigumu, yani ni mwanamke mwingine angekuwa ameshacharuka sasa hivi.
Asante. Sasa nikwambie kama hivi nina mtoto mdogo, nianze kuanza kuleta vurugu, nianze kufuatilia mambo ambayo sio ya muhimu.
Mm.
Sasa hizi kama nilivyosema, namwangalia mwanangu zaidi.
Mm.
Nitapambana na Mungu, najua hawezi kuniacha, atanisaidia.
Mm.
Nitapata tu njia nyingine.
Yule mama inaonekana bwana ni mchawi, yule bi mkubwa ni mchawi. Unahisi mume wako atabaki salama?
Sijui.
Hmm?
Mimi nasubiria tu muda mwafaka tu ni atarudi ama la, kama atamchagua mbibi ni yeye, kama atatuchagua sisi ni yeye.
Kumbe wewe bado unamhitaji bwana.
Ni mume wangu na ni baba mtoto wangu, kwa siwezi kusema eti simuhitaji, kwa sababu siwezi jua huko alivyoenda amelogwa au kafata hela au kafata nini, bado sijajua.
Mm. Mm.
Na maswali mengi sana ya kumuuliza. Kwa hiyo akija ndo nitapata nafasi ya kumuuliza. Kwa siwezi tu kukurupuka kumwambia simuhitaji, hapana, kwa sababu ni mume wangu na ni baba mtoto wangu, na mimi sitaki mwanangu aishi hivi bila baba.
Ah. Vipi kama ndo anatazama hii interview? Unamwambiaje kwamba arudi? Yaani unambembelezaje? Hebu mbembeleza kidogo.
Mimi kumbembeleza siwezi kumbembeleza.
Yaani unamwambiaje?
Arudi kwa familia yake, kama kweli anatupenda, arudi tuendelee kuishi maisha yetu yale yale ya zamani.
Na nyinyi mnampenda lakini.
Tunampenda, analijua hilo.
Mm.
Kwa tunampenda sana.
Ah. I see, sio poa. Sasa leo bwana nimekuletea zawadi.
Zawadi tena. Mbona unanitisha zawadi gani?
Nimekuletea zawadi, surprise lakini.
Haya.
Upo tayari kuipokea?
Inategemea na surprise yenyewe. Kama nimeipenda nitaipokea, kama sijaipenda sipokee.
Kama nimekuja na mume mwingine ambaye anataka akuoe.
Nimeshasema kwa sasa hivi sijafikiria bado.
Ah. Wewe mara ya mwisho kupata zawadi ni lini?
Kwa mume wangu au kwa mtu yote?
Na zawadi tu kwa mtu yoyote.
Sikumbuki kwa kweli.
Kweli. Kwa mume wako labda ambaye yupo na yule jimama kule bibi.
Hivyo hivyo hata kaniletea matunda, kuniletea hata tunda moja tu.
Hiyo sio zawadi.
Zawadi kutoka kwa mume wangu bwana.
Hiyo si vitu tu vya nyumbani bwana.
Hata kama lakini anasema mke wangu nina surprise, ananiletea hata tunda, tayari ni zawadi bwana.
Kweli. Hivi kwani sijaelewa. Kwa mfano kama mume wako amerudi nyumbani na Let's say amerudi na ndizi. Hiyo ni zawadi kwani?
Sasa unajua kuna ile mahaba, ndio utakuta kafika mke wangu vitu hivi hapa sasa kuna sema mke wangu leo nina zawadi, alafu nakuta katoa ndizi.
Eh, eh, eh.
Sasa zawadi bwana.
Ah,
Kwa mimi nitachukulia kama ni zawadi, tunajua upendo bwana. Kwa mimi nitachukulia ni zawadi.
zawadi gani kubwa ambayo ashawahi kukuletea yeye mume wako?
Alininunulia kasimu kadogo.
Kako wapi?
Aka.
Hiyo ndio zawadi. Aisee, sasa poa. Mimi nataka nikupe surprise nzuri kubwa kabisa. Nadhani hata mume wako hajawahi kukupa.
Haya sawa.
Mm.
Naisubiri. Ni leo ama?
Eti sasa hivi mimi nimekuja nayo.
Haya.
Ipo pale.
Ngoja nisubiri nione.
Eti
Mwite.
njoo sasa, njoo. Njoo uonane na ni mtu wa teknolojia bwana. Hivi huwezi kawa mgeni kwa sababu tumeshafanya naye mahojiano sana. Unamfahamu kama nani?
Mimi niliona kama alisema si ni mke wa yule kijana ambaye yuko na mama. Tuseme baba.
Kijana baba sema. Ah, kwa hiyo ni unamuita nani sasa? Yaani kiheshima unamuita nani?
Ah, sijui kwa kweli. Hiyo labda mama, labda napo sawa.
Eh? Umuite mama. Huyu bwana ni mtoto wa nani? Mtoto wa kule ambako ameenda kuolewa mume wako. Yaani mtoto wa yule mama.
Kwa hiyo ndo surprise yenyewe hii.
Huyu hapa ndo sio kwa maana hivyo. Sio kwa maana surprise zipo nyingi, kwani nimesema ndo surprise hapa. Kwa hiyo huyu hapa ndo mtoto wake. Mpokee basi.
Nipokee kwa nini? Kaja kufanya nini kwanza? Yaani wamemchukua mume wangu afu tena kaja kunikejeli au kuniona naishi.
Yeye hajachukua mume wake, yaani hajachukua mume wako. Huyu hapa ni mtoto wa yule mama ambaye yupo na mume wako.
Ila ndio hata kama sisi ndo wale wale, akaja kufanya nini?
Amekuja tu.
Kaja tu kunikejeli maana.
Mimi usiwe na hasira, wewe relax tu.
Eti ni relax.
Mimi relax. Nimepata maswali mengi sana, watu wakasema mnafanana. Hivi kweli nyinyi mnaona mnafanana kweli?
Hamna bwana.
Unaona mnafanana huyu?
Ah, mimi sijui. Simfahamu kwanza.
Yaani mwangalie tu, mwangalie.
Ya sifanani naye bwana.
Wewe unaona mnafanana?
Mimi naona sifanani naye kabisa.
Eh. Ndio huyu bwana, unamwambia kitu gani? Maana yake huyu ndo yule baba yenu ambaye yupo nyumbani. Huyu hapa ndo alikuwa mke wake na ametelekezwa na mtoto wa miezi 6. Sijui una neno gani la kumwambia labda kumfariji kwa sababu
Kwa mimi ninachotaka kumwambia kwanza asikate tamaa. Alafu pili, mimi nilikuwa sijui kama baba ameacha mwanamke ana mtoto mdogo. Ndio maana hata juzi nilikubali ndoa yao, lakini kwa sasa hivi nimekuja kujua kwamba yeye mwanaume ameacha mke na mtoto mdogo. Ah, kwa kweli inabidi nijitahidi sana kuipinga hiyo ndoa, yaani ni lazima. Kwa sababu anachofanya sio sawa, alafu huyu ni mwanamke bado mdogo, umeelewa? Ana mtoto. Alafu unajua hata mimi mwenyewe ni mwanamke, kwa hiyo lazima nimuonee huruma huyu.
Kwa hiyo namhakikishia kwamba mume wake atarudi tu kwake.
Ah, siwezi kumhakikishia 100%, unajua sometimes mapenzi yana nguvu. Kwa hiyo mimi namwambia tu mimi nitamuunga mkono yeye. Si unaelewa, nitamuunga mkono yeye, nitajitahidi mimi kama mimi kuzuia hiyo ndoa. Ikishindikana basi, ikiwezekana basi mume wake arudi kwake.
Bwana, tumepata mtu wa kumpigania bwana, jeshi limeongezeka, mume wako lazima atarudi.
Ah, bwana. Naona tu kama mmekuja kunikejeli hapa. Amna, mimi sija kukukejeli.
Hatukukejeli bwana. Sio kwa amekuja kukejeli.
Kakutuma mama yako au? Hajalituma na hakuna mtu anayejua kwamba nimekuja huku.
Wewe kwani una miaka mingapi labda?
16.
16. Ah jamani, wewe una miaka mingapi?
18, 19, sio 18, 19.
19. Kwa hiyo hapa mama mdogo kuliko mtoto.
Hiyo kiheshima tu bwana, ila mimi ni mkubwa kwake.
Ni mkubwa kwake. Wewe huyu unaweza kumuita mwanangu huyu hapa.
Siwezi.
Hauwezi kumuita mwanangu.
Kwanza nina hasira na hiyo familia yao, nianze sijui kumuita mwanangu, sijui nina hasira nao kwanza.
Huyu hapa ndo mwanae na huyu hapa ndo wanakaa kikao kama familia wanajadili. Hebu tema ya moyoni kwanza. Yaani mwambie yote ya moyoni, tema nyuma.
Sina cha kusema. Nina mudi mbaya, sina cha kusema. Sijui ndio mmemtuma, sijui amemtuma, sijui.
Bwana, yaani wewe sema ya moyoni kama unataka, yeye anaweza kufanya kitu chochote. Unajua yeye ndo anasimamia pale kwenye ile familia, yeye ndo mkubwa bwana.
Nani huyu? Ndio anasimamia kitu gani?
Yeye ndo anasimamia yani ratiba zote za ile mipango ambayo inaendelea kule kwao.
Amrudishe mume wangu.
Unaweza ukapambania kula karudi.
Kwa asilimia kadhaa inabidi nipambane. Lazima nipambane ndio.
Kweli. Ana mtoto lakini bwana, yani muonee huruma hivi.
Yaani namuonea huruma sana, kiatu chake hakinitoshi kabisa yani. Yaani kiatu chake hakinitoshi kabisa.
Wewe una mtoto au hauna kabisa mtoto?
Mimi sina mtoto bado niko chuo.
Hauna mtoto hata mmoja. Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Mtazamaji, ndio kama hivyo watu mlikuwa mnasema labda wanafanana, hawafanani hao. Wenyewe wamejikataa kwamba huyu hafanani na mwenzake na huyu hafanani na mwenzake. Lakini pia cha kushangaza ni kwamba mama ni mdogo kuliko Mtoto. Yaani kikweli hii naona kama vile ni maajabu.
Ah, sio maajabu, kawaida. Kwani nilipangwa kwa huyu ndo awe sijui mtoto wangu, sijui mimi ndo niwe mama yake.
Yeah.
Si ndo tu hao wawili na akili zao fupi hizo.
Kwa hiyo huyu unampokeaje yani? Unampokeaje? Unampenda au mpendi?
Ah, sio kwa haraka hivyo. Eti nianze kumwamini mapema hivyo, hapana. Kama ametumwa aje kunichora mimi hapa. Ah, wewe.
Hebu bwana, mimi ndo nimewatambulisha. Hebu kila mtu ajitambulishe kwa mwenzake. Hebu jitambulishe kwa mwenzako.
Yaani jitambulishe nini wakati nimeshamwambia?
Ah, jitambulishe vizuri. Na yeye atajitambulisha. Au anza wewe kujitambulisha.
Ah, mimi siwezi kujitambulisha.
Jitambulishe.
Sasa jitambulisha gani? Nishamwambia mimi ni kama mwanae, ni mtoto wa yule mwanamke ambaye mume wake anataka kumuoa.
Ah, ni okay. Na wewe jitambulishe basi, mjuane vizuri. Kuna leo na kesho unajua.
Ah, huo muda sina. Kwa amekuja kunichora sijitambulishi. Na yeye sijitambulishi.
Hivi unajua hata shetani anaweza akazaa malaika. Kwa hiyo usimuone kila mtu mbaya kwenye familia akiwa amekosea tu mtu mmoja.
Ah, basi tuseme mimi hapa ndo mke wa huyo baba yenu.
Umeelewa?
Eh, nimeelewa ndio.
Unalipokeaje?
Sasa nitalipokeaje? Sina njia sahihi ya kulipokea, ila mimi nimelipokea na mimi nimempokea na nitakuwa upande wake.
Yaani Peane mikono bwana, peane mikono.
Ah, sijasema kuwa nimemkubali bado.
Ah, bado hujamkubali vipi tena?
Eh, sijamkubali.
Yaani ili mkubali unataka afanyaje?
Ah, mimi tu ndo nitaamua, asifanye kitu chochote, ila mimi tu nitaamua, ila kama naweza amlete mume wangu, lakini siwezi kumkubali
Sasa yeye ni mtoto tu unajua, yeye sio yeye na yeye.
kama ni mtoto hapa kafuata nini sasa? Sasa anavyosema wewe, halafu tukishajuana, ah, wewe sio kirahisi hivyo.
Anataka angalau mjuane, maisha mengine yaendelee. Yeah. Hebu mbembeleze mwenzako akuelewe. Akuelewi kabisa.
Mnajua yeye ni mtu mzima, mambo sio lazima kubembelezana sana.
Muite mama, muite mama, muite mama.
Ah, hata kama nimeshamwambia mimi ni kama mwanae, si ndio? Inabidi angenielewa na mimi kule ni kama mtoto tu. Mimi sijawatuma wale. Na sijamtuma mamangu aje amchukue mume wa huyu. Si umeelewa? Kwa hiyo yeye kama anataka kunielewa nielewe, na kama asiponielewa basi mimi nimekuja ili nataka niwe upande wake nimsaidie kwa kiasi, nimsaidie kumrudishia mume wake.
Unaona mtu yupo tayari kukupambania, umeongeza jeshi, uone kama vile
Sasa nitaamini vipi? Hivi unadhani vitu vya utakuta na yeye mwenyewe kaja mume wangu atarudi atamchukua tena. Sitaki. Sitaki kumwamini, sitaki kumwamini mtu.
atamchukua tena.
Akirudi mume wangu afu amchukue, sitaki. Maana kama yule mama alikuwa anakuja na alimtambulisha vizuri kanichukulia mume wangu.
Ah,
Haya akirudi afu na yeye amchukue tena, sitaki.
Basi mimi kitu ambacho naomba kwa heshima ya kwangu mimi, kwa sababu nimemtoa mbali huyu, nimemsafirisha mpaka amefika hapa, sawa? Nimemtoa mbali, nimemsafirisha, nimemleta hapa. Kwa heshima hiyo ambayo mimi nimeifanya, naomba yani kwa heshima yangu mimi umkubalie na umpokee.
Haya. Kwa ajili yako lakini. Haya.
Naomba umpeane mikono. Muangaliane usoni jamani.
Ah. Mimi nashukuru kama amenipokea.
Mwangaliane usoni, mimi nataka mpeane mikono huku mkitazamana uso yani.
Haya, lete mkono.
Ah, kumbe hapo naona hadi mnacheka mko sawa.
Mimi naamini tuko fresh. Ila sasa nirudishie mume wangu, utani sitaki jamani. Mume wangu yule. Sawa, usijali kwa hiyo inabidi tupambane, tuungane kwa pamoja tupambane. Tufanye hivi.
Kwa hiyo unamhakikishia kwamba atarudi.
Mimi naamini tu atarudi.
Unapata matumaini yoyote au unaona kama vile bado mpaka mume arudi ndio utaamini?
Bado bado, maana hata hatujui atamrudisha kwa njia gani au tutasaidiana labda. Ndio tutakaa tutapanga, tutajua tunaanza na lipi tutamaliza na lipi.
Vipi, unaweza ukatoka naye hapo ukaenda naye nyumbani kwako kwamba amfuate?
Ah, tunaangalia usalama kwanza. Mimi sitaki kusababisha ugomvi, si naelewa. Yaani wanaweza kagombana yeye na mama, mume wake wakagombana. Kwa hiyo tunaangalia usalama kwanza, sio haraka hivi. Taratibu kwanza.
Ila unaweza yani hata kama mambo yakishakuwa yamekaa sawa, usalama uko sawa, unaweza kumchukua uende naye nyumbani labda.
Ndio nitampeleka, lakini yani pale pale nyumbani kwetu sio rahisi. Sio rahisi, lakini nitajaribu. Mambo yakikaa sana.
Au unataka kutumia njia gani ili umrudishie mume wake bwana? Maana bado anampenda, mdada mpole huyu mwenyewe kama mnavyomuona.
Kwa hapo bado sijafikiria.
Ni mwanamke mwenzio huyu bwana, muonee huruma, hebu muonee huruma.
Yaani mimi nimeshamuonea huruma ndio maana niko hapa. Ningekuwa simuonee huruma nisingekuja mimi hapa. Ilikuwa haina hata haja. Yaani nimeamua kuachana na furaha ya mama yangu, nimejali furaha yake. Hilo ni jambo kubwa sana kwangu. Tena mwenyewe inabidi nishukuru. Si unaelewa? Mimi mama yangu nampenda, yaani nampenda tena
Hata nakwambia
Sasa nishukuru huyo bwana nishamuona.
sana. Wewe tulia. Yaani wewe tulia tu.
Kwa hiyo wewe kumbe bado unanungunika na bwanako.
Sasa nianze kumshukuru amefanya nini kwa kuja hapa au? Mpaka bwana nimuone.
Yaani kwa kuja mimi hapa tu inabidi ungeshukuru.
Ah, we.
Hebu muangalie kule kwanza nani, muangalie kule kamera, watu wanasema mnafanana jamani. Watazamaji mnasema watu wanafanana. Naomba yani mseme nani amefanana na mwenzake au yupi amefanana na mwenzake. Maanake kwenye comment nimeona comment section wengi wamecomment kwamba hawa watu wanafanana. Angalieni kamera, watu wanasema eti mnafanana na nini. Kwa hiyo nikasema ni watu nitawakutanisha kwa sababu nina uwezo huo, ndio kama hivyo. Nadhani utaweka comment yako hapo useme je, ni kweli wamefanana au nyinyi vile mlihisi vibaya. Tumalizie malizie bwana. Una neno gani la kumwambia huyu hapa, labda maagizo kule apeleke kwa baba au kwa mme wako?
Ah, haya nikikuagiza utafikisha.
Tafuta njia ya kumfikishia, sija kanilapua. Si unajua mshua.
Haya, mwambie akipata muda. Kama hataki simu kupokea, mwambie aje tu hata muone mwanaye.
Sawa.
Unaelewa?
Sawa sawa.
Tumwache bwana, mwage tuondoke.
Ah, afu kwanza nilikuwa nimekuletea kitu fulani. Ngoja nikuulize. Chukua hii. Chukua hii utanunulia mtoto maji. Haya, hii na hii hapa.
Ndio wao wamekuja kunihonga, sio? Ndio kakutuma mamako.
Ah, hapana, hii nimetoa mwenyewe. Kwa hiyo utakunywa maji pia na vitu vidogo vidogo.
Haya, asante.
Mimi sina neno ila niamini, tuaminiane, nitakusaidia hii shughuli yako.
Umeamini kama mambo yataisha?
Ah, bado bado eh.
Taratibu bwana, mimi napambania na yani nakuhakikishia mume wako lazima atarudi.
Haya, nasubiri.
Kabisa. Bwana, mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru nyinyi pia.
Waage watazamaji, waambie bwana haya mambo ni ya kifamilia, tunaomba msitujaji vibaya sana. Waambie watazamaji kule.
Jamani, haya mambo ni ya kifamilia. Kwa hiyo tunaomba mtuachie muda, pia msiajaji sana, tutamaliza.
Sawa, tunashukuru kwa muda wako.
Asante.
Bwana, asante.
Asante.
Pole.